BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji, popote ulipo wa BMP TV Online, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwenye BMP TV Online ili uwe kwanza kupata taarifa zetu kutoka BMP TV Online. Na huu ni muhtasari wa habari. Hali ya usalama mjini Uvira, Kivu Kusini yazidi kuwa tete baada ya uteuzi wa kijeshi kuibua mgawanyiko, huku mapigano mapya yakiripotiwa na raia wakiendelea kuishi kwa hofu kubwa. Habari kamili. Katika mji wa Uvira, jimbo Kivu Kusini, hali ya kisiasa na kijeshi imezidi kuingia katika mtawanyiko mpya unaotiwa wasiwasi mkubwa kwa wananchi. Uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita uliofanywa rasmi tarehe 1 Septemba mwaka huu kuwa naibu kamanda wa eneo la kijeshi la 33 imeibua taharuki kubwa miongoni mwa wananchi na makundi ya wanamgambo wanaojiita Wazalendo. Upinzani dhidi ya uteuzi huo umetokana zaidi na mashaka ya asili ya kijamii na kabila ya jenerali huyo, ambapo makundi kadhaa yamekuwa yakimtuhumu kuwa na uhusiano na kabila la Watusi, jambo ambalo katika mtazamo wa Kivu Kusini limechochea hisia kali za chuki na kutilia shaka. Hali hii imepelekea siasa za eneo la Uvira kuzidi kugawanyika, huku wananchi wengi wakibaki katika mashaka makubwa kuhusu mwelekeo wa uongozi ya kijeshi. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijamii na usalama, vizuizi vingi vilijengwa barabarani katika maeneo ya mipaka na Burundi kwa lengo la kulinda usalama wa Jenerali Gasita. Hatua hii ilishirikisha pia vikosi vya Burundi FDNB, jambo lililotafsiriwa na wachambuzi wa mambo ya kijeshi kuwa ni ishara ya kupungua kwa imani ya ndani ya taifa katika kulinda makamanda wake na badala yake kutegemea msaada kutoka nje. Hali hii ya taharuki ilichukua sura mpya usiku wa kuamkia leo tarehe 7 Septemba baada ya kuripotiwa kwa mapigano mapya kati ya vikosi vya serikali ya FARDC na makundi ya Wazalendo. Licha ya kwamba mara nyingi makundi haya yamekuwa yakielezwa kama washirika, mapigano hayo yameibua masuala mazito juu ya mshikamano wa ndani ya vikosi vinavyodaiwa kuungana kwa jina la ulinzi wa taifa, lakini ambavyo sasa vinaonekana kugawanyika na kushirikiana kwa mashaka makubwa kwa raia wa Uvira. Hali hii imekuwa kama jinamizi lisiloisha. Wakazi wa mji huo wameripotiwa kuendelea kuhama makazi yao kwa hofu ya kuathiriwa na mapigano, huku wengine wakilazimika kuishi katika hali duni bila huduma muhimu za kijamii. Shule nyingi zimesalia kufungwa au kufanya kazi kwa kusuasua, hospitalini zikiwa zimeelemewa na wagonjwa na majeruhi wa mapigano, na sekta la kibiashara likizorota kwa kasi kutokana na hofu ya mashambulizi yasiyotarajiwa. Wachambuzi wa masuala ya siasa za Kongo wanasema kwamba mgawanyiko wa kijamii unachochewa na masuala ya kikabila ndiyo mzizi wa matatizo haya, na iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa, basi Uvira inaweza kuendelea kushuhudia vurugu na hali ya ukosefu wa amani kwa muda mrefu. Aidha, kutokana na ukaribu wa mji wa Uvira na mpaka wa Burundi, mzozo huu una uwezekano wa kuathiri siasa na usalama wa kikanda na hivyo kugeuka kuwa changamoto ya kikanda zaidi ya ule wa taifa pekee.
Kwa sasa wananchi wa kawaida wa Uvira ndio wanaoendelea kubeba mzigo mzito wa hali hii. Maisha ya kila siku yamevurugika, matumaini ya utulivu yamepotea, na kila mmoja anaishi akihofia siku ya kesho. Mashirika ya kiraia na redio za kijamii kama vile Radio Le Message du Peuple yameendelea kutoa wito wa amani na mshikamano, lakini bado sauti zao zimefunikiwa na makelele ya siasa na milio ya risasi. Kwa jumla, hali ya sasa mjini Uvira mchanganyiko wa hofu, mgawanyiko wa kisiasa, chuki za kikabila na vita vya kivita vinavyohusishwa pande ambazo kimsingi zilipaswa kushirikiana. Wito wa wananchi wachambuzi ni kwamba serikali ya kitaifa ichukue hatua za haraka kurejesha mshikamano, kujenga imani kwa wananchi na kuweka msingi thabiti wa amani ya kudumu katika eneo hili muhimu la Kivu Kusini. Kwa ufupi kabisa, Uvira bado iko njia panda baina ya amani na vurugu, baina ya mshikamano wa kitaifa na mgawanyiko wa kikabila, huku raia wakiendelea kulipa gharama kubwa ya mzozo huu. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia usiku mwema.
BMP TV Professional Update.